Kwenye
Nakwambia ningenya wapi mimi? Kwenye Ibra nasikia nataka kuondoka pale. Ningempata Ibra. Ah, Ibra naisa atatapika sana.
Kwa nini kinaendelea mpaka sasa? Hebu tujue. Kwa sababu toka mapema tulikuwepo hapa tukisubiria kwa hamu. Utueleze nini kinaendelea.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa limefika kwenye mikono ya walezi wetu na nadhani soon litakuwa sawa kwa sababu limeshafika nyumbani.
Okay.
So yeah, hii ni sheria, hii ni serikali itaangalia wapi kuna haki, haki zitafuata mkono.
Okay, Chinga, lakini leo ilionekana mmoja wote wawili, wewe na mkubwa. Lakini unaonekana umetokea wewe peke yako, mkubwa akitokea. Kuna shida gani hapo?
Sasa hiyo labda mkikutana nao wao viongozi mtawaulizia wao kwa nini hawajatokea. Asante sana.
Ibra kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo?
Sasa sijui anatumia mbinu gani.
Ngoja tuondoke.
Ila nasikia nataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibra hayupo aonekana.
Labda familia bwana.
Lakini mambo ya pale, ana kifamilia ana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema, "Hey, lebo vipi imechinjiwa nini?" Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Ah, kwanza ukiwa hata wale machawa wengine si wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa akapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo? Anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui.